Wapendwa, karibu katika mwendelezo wa kliniki wa gari lako. Kwa majina naitwa Anko Gari Kiganjani. Leo napenda kushare nanyi makala inayohusu madhara yatokanayo na kuweka gari lako idle kwa muda mrefu. Kama mzee kwa mara kwanza kwenye platform hii, tunaomba subscribe ili mtu wa kwanza kupata makala tunayoyatoa mara kwa mara. Kumekuwa na sitofahamu kwa baadhi ya watu kutokujua madhara yatokanayo na gari kukaa idle kwa muda mrefu. Hivyo leo napenda kushare nanyi madhara makuu mawili yatokanayo na kuacha gari kukaa idle kwa muda mrefu. Nikisema gari kukaa idle, namaanisha kuacha gari likiwa liko silencer au kuacha gari likiwa linaunguruma pasipo na kufanya kazi barabarani. Dhara la kwanza, gari lako litatumia mafuta mengi pindi unapoacha gari lako silencer au unapoacha gari idle, itapelekea gari lako yale mafuta ambayo unakuwa hujakusudia kuyatumia yanakuwa yanaendelea kutumika kwenye mfumo wa injini yako na kupelekea mafuta kulika kwenye tenki. Hivyo hakikisha hata kama wewe ni dereva ambaye umeajiriwa na serikali, unatakiwa uwe na sifa ya kucontrol mafuta ya kwenye gari lako. Usiseme kwamba gari lako ni gari la kampuni, hivyo unaacha gari silencer kwa muda mrefu au unaacha gari idle kwa muda mrefu, utapelekea kuisababisha kampuni yako kuweza kutumia mafuta mengi kwenye bajeti ya gari lako. Dhara la pili, inapelekea plagi zako kuwahi kuharibika au heater plug kuwahi kuharibika. Plagi ni kwenye injini za petroli na heater plug kwenye injini za dizeli. Pindi unapoacha gari lako idle au unapoliacha gari silencer kwa muda mrefu, unapelekea vifaa hivi kuwahi kuharibika, kwa sababu wakati gari linapokuwa silencer au linapokuwa idle, mchanganyiko wa hewa na mafuta unarundikana kwenye injini yako pasipo kufanya kazi vizuri na kupelekea vifaa hivi, aidha ikiwa plagi au ikiwa heater plug, kupelekea kujaa uvungu kwenye vifaa hivi na kupelekea vifaa hivi kuwahi kuharibika. Kwa mfano, spark plug kwenye injini za petroli, spark plug zinakuwa na ukungu wa rangi ya bluu na spark na heater plug kwenye injini za diesel zinakuwa na ukungu mweusi. Hivyo hakikisha gari lako hauwi na sifa ya kuliacha idle kwa muda mrefu, kwa sababu itapelekea vifaa hivi kuwahi kuharibika kwenye injini ya gari. Tumefikia mwisho wa makala yetu, tunaomba ushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kujipatia makala hii popote walipo. Chini ya video hii kuna linki inayokuleta moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Pia kama una tunaomba ukomenti, tutayajibu pindi tunapoyapata moja kwa moja. Karibuni.